Usifanye makosa ifikapo tarehe 29 twende tukatie kura za ndio katika chama chetu cha AFP. Mbarali oye! Wakati ni sasa wa kufanya mabadiliko. Endapo mtatupa ridhaa na kutuchagua, tutafanya mabadiliko ya kilimo katika chama chetu. Tutamsimamia mgombea urais mtarajiwa endapo mtampa ridhaa yenu kusimamia kilimo cha ardhi katika Mbarali yenu, kwa sababu wenzetu kule Israeli ni nchi yenye majangwa, lakini Mwenyezi Mungu amebariki, wanadhalisha maapple kwa wingi na ndio wanaojivunia nayo kilimo. Je, sisi Tanzania, nchi ambayo Mungu ametupa rutuba nyingi ya kutosha na ardhi ya kutosha, kwa nini tusiweze? Kweli hatutoweza? Naamini tunaweza na tuko tayari kuyafanya mabadiliko. Tusije tukafanya makosa. Mchague chama kilichokuwa sahihi ili tukuleteeni kilimo cha kisasa. Tutatoa kilimo cha kumwagia maji bila kusubiri mvua. Tutatoa mbolea pamoja na mbegu ambazo mwananchi mkulima wa Tanzania hasa katika mkoa huu wa Mbeya atafaidika. Tunataka tuone michele ya Mbeya tunaisafirisha hapa ikija kule kwetu Zanzibar kama tunavyoipenda imezidi, kwa sababu ya kumfanya mkulima yule anapata haki zake zinazostahiki. Mbarali oye! Musije mkafanya makosa. Katika jimbo lenu hili la Mbarali tuna diwani wetu mzuri pale ambaye mmemsikia ndugu yetu Baraka kama alivyosema, musidharau ndimu kwa ukubwa wa limau. Hivyo mnavyomuona basi hatuna haja kukwambieni mengi, isipokuwa tieni kura za ndio, awaeneshe maendeleo na waalipe fadhila zenu mlizomchagua. Naamini hatutofanya makosa. Kweli mtamchagua Baraka kwa umoja wenu? Inshallah tutaona. Na hapa tunaye mbunge wetu, kwa kweli mbunge makini, mbunge mtarajiwa katika jimbo lenu. Tumekuleteeni neema ya vijana tu, vijana ambao tunataka waje wasimamie kazi, vijana ambao tunataka waje waoneshe mfano kama wale wanaosema kijana ni maendeleo ya leo na ya kisasa, basi tutayaona katika jimbo lenu hili la Mbarali. Msiwadharau hawa, kama tulivyosema, msione wadogo hawa, ni wadogo wa vimo, isipokuwa wako vizuri katika kuchapa kazi za Mtanzania na kuleta Tanzania ya aina yake.